Nipo hapa katika viwanja vya Jamhuri jijini Dodoma na tukio kubwa ambalo limefanyika hapa ni mashindano ya riadha ambayo imeweza kufanyika hapa, marathon ambazo zimekuwa mara ya kwanza zaidi zikiweza kudhaminiwa na moja kati ya mashirika ya kibenki ambayo imeweza kudhamini mashindano hayo kuweza kufanyika, na kikubwa kile ambacho nimekiona hapa, tukio limeweza kufanyika kwa uzuri zaidi na kile ambacho pengine ilikuwa ni matarajio kimeweza kufanyika vizuri zaidi, na washiriki zaidi ya 3,000 wameweza kujitokeza hapa kuweza kushiriki mbio hizi ambazo zimeanza mapema leo alfajiri. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine inaweza ikawa vizuri na kuhamasisha zaidi na kuelekea katika mapambano dhidi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, magonjwa ya kansa ambayo pengine pesa ambazo zimepatikana hapa zinakwenda kujiwekeza huko kwenye masuala ya magonjwa kama hayo, na mashirika mengine yana nafasi sasa kuhakikisha kwamba yanafanya vizuri zaidi, kuhakikisha kwamba yanaleta michuano mbalimbali, ukiachia mbali tu mashindano ya riadha. Kile ambacho tumekiona pengine inaweza kuwa mwendelezo mzuri zaidi kwa mashirika na taasisi zingine kuweza kufanya vitu kama hivi. Na hapa tumeweza kuzungumza na watu mbalimbali na washiriki mbalimbali ambao wameweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho wameweza kiona na furaha yao ni ipi na matarajio yao katika mashindano mbalimbali ambayo watakuwa wanashiriki.
I'm so happy for my first time to be in Tanzania. It is so good for me that I have won this NBS Marathon in Dodoma. The people of Tanzania, they are good people and they are prayerful people. I'm so happy for that. I'm telling the people of Tanzania, you have to train hard so that at least you can also win for the country and international races. I am so happy because I have also become one of the people who have invited to support the cancer people. I also tell the people of Tanzania, continue supporting cancer so that the people will be, we shall kick out of cancer in Tanzania. Marathon in Africa, our people that are doing well, people like those of Eliud Kipchoge, they have been aspiring us so much. That's why we are also doing that. People like Stephen Kiprotich, we have been training together. That's why we are following his footsteps.
Ya, naitwa Matias Siliatu, natokea Ultra Runners ya Arusha. Maandalizi ya NBC Marathon Dodoma ni mazuri sana kwa kweli, kwa sababu kila mahali ulinzi uko vizuri, watu wanaonyesha njia, wanaonyesha vizuri. Kwa hiyo hamna kijana aliyepotea na wote tumefika salama, tunashukuru sana.
Mimi naitwa Mr. Sumani kutoka Singida. Kwa hiyo nimefanya changamoto mpaka nimejitahidi kwenye mazoezi, pia kwenye mashindano nako nimejitahidi leo. Nilipambana na Wakenya na mimi pia ni Mtanzania. Kwa hiyo nimejitahidi sana pamoja na kocha wangu. Kwa hiyo mimi nashukuru, sina mengi sana ya kuongea. Mashindano mengine yakija nitajitahidi ili nimtoe.
Naam, kama ambavyo umesikia kila mmoja ameweza kuzungumza kwa upande wake, na mimi nimesikia kwa uzuri zaidi kila mmoja ambaye ameweza kuzungumza na kila mmoja ambaye tumeweza kuzungumza naye. Hii ni UhondoTV, hakikisha unakuwa karibu nasi kwa taarifa na updates mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri kutoka maeneo tofauti tofauti. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kujuza hayo yote ambayo yanajiri. Jina langu mimi naitwa Emmanuel Chazi, nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Nafurahi kuwa hapa leo na kushiriki mbio hizi nikiwa kama mmoja kati ya watu ambao wameshiriki, si kwa kukimbia tu, lakini nimeshiriki kwa namna ambayo unaona wewe hapa kile ambacho kinaendelea. Zaidi kaa karibu nasi UhondoTV, hakikisha unakuwa una subscribe UhondoTV kwa taarifa na updates mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Hadi wakati mwingine tena ndani ya UhondoTV. Asante na kwa na wakati mwema, endelea kufuatia vipindi na taarifa mbalimbali ambazo zitajiri kutoka maeneo tofauti tofauti.